Anyolo amelitaka jopo linalowapiga msasa maafisa wanaotaka kuwa wenyekiti wa tume mpya mama tume ya mipaka na uchaguzi nchini kuangazia kuchagua kiongozi mwenye uadilifu. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kituo cha wanawake na watoto uliofanyika katika hospitali ya Mary Help inayomilikiwa na kanisa la Katoliki, Anyolo amelitaka jopo hilo kumteua mwenyekiti atakayerejesha imani ya Wakenya katika tume ya IEBC. Aidha, askofu huyo amehoji kuwa hospitali hiyo inapitia changamoto ambazo huenda ikalazimika kufungwa endapo mfumo wa SHA hautafanikishwa.
But we want to say, like, if you have a person there who is just, a just person, who is accountable, with good governance, and we trust that person as Kenyans, and he also trusts Kenyans' ways of doing things, and the trust is built into the Kenyans, things will work well. The most difficult thing I think now is that IEBC up to now is not trusted. Is not trusted. So when whoever comes in must build that trust between IEBC and the parties, and as well as the people who are going to vote. Also to enter into the bodies like NHIF, and also how they have entered into the SHA system, so that whatever they are helped from there after their treatment can also go on, can be turned into further development of their own facilities of health services within the dioceses and our mission hospitals. We give services, but also we need to improve on those services.